Massive and Crew tumepatana tena hapa kwa Beza. Story ni za Rootsy Rootsy, alafu kwenye kamera pale niko na Glado, mtoto wa kike Msapiri original. Yeah, man. The only Msapiri in town anasema hivyo, mwenye amestand. Big up yourself, sister. Same time not forgetting MJ Fortune, my daily cameraman pia kwa hapo tu kando, yeye ndiye anaweka pia usalama. Not forgetting our director Mr. Chris Abala, our manager Nelly Dea, big up yourself na wale wote ambao wanafanikisha Amaica Media to the top, to the top. Mm-hmm. Leo hata sijui ni bonge nini juu camera woman tayari ashanipatia tu story ya kubwa. Hadi Fortune alikuwa anauliza, "Wewe utafanya hii pod kweli?" Lakini naona tukiikatia tu hapa hivi, sababu watazamaji kenye mimi natazama sio kenye nyinyi mwatazama. So jana jioni nilikuwa nimetoka tu hivi wera baada ya show. Best yangu tunakuanga naye akanipigia simu, "Rootsman, uko wapi?" Shamsho, mazedu natokea show tu sasa hivi, hiyo ni masaa moja hivi, saa moja. Kaambia ni aje unafika kejani? Ambia nafika kejani, shawa alafu kama nikupeleke mali tu chillax. Nikamwambia "Ah, iko sawa." Na sisi mimi ndo huyo nishaenda kejani kama kawaida, majani siwezi hata ndo kushawa nini 1 2 3 nishaitisha mzee wangu wa nduthi ni aje nipeleke base fulani. Hiyo sasa ni mwendo wa saa 3 hivi ndo mimi naingia hizo marina. Sasa kuingia arena nikapata kuna ball jo inapigwa hapa. Yaani msee alitaka intentionally ni come ni watch ball. Lakini alijua akinishow Rootsman come to watch ball sitaenda. Jo ndasema mimi sitaki ball. Sasa nikapata ball hii bashanitupia kenye mimi nakunywa hapo kwa meza maji baridi kama kawa. Sasa cheki naona mpira 1 2 tumepelekwa nini? Warabuni, tuko Saudi Arabia mzee. Sasa pale Saudi Arabia jana kulikuwa na game moja ambayo ilikuwa ni crucial. Kulikuwa na game ilikuwa crucial. Hii game ni ya ligi lakini still ilikuwa ni kama finali. Kuna Damac na kuna Al Nassr ya Cristiano Ronaldo. So hii game ilikuwa kuna timu moja inahitaji 3 points ibebe ligi na kuna timu moja inahitaji the same 3 points itoke relegation. Ay, ay, ay. Sasa nilikuwa najiuliza hii kitu ni real ama ilikuwa fixed? Unajua sasa futa ni iko fixed juu king of sports ni football. Ile sport inabeba wase wengi sahii ni futa. Hakuna ile sport iko na mafans wengi. Na so far huenda vitu ziuchezwa kitebo na si hatujui. Huenda si watch movie na si hatujui. Juu nikipiga hii media ya Roro, Roro ni Cristiano. Nikipiga media ya Cristiano jana hiyo final yao, it was a final mzee. Timu moja inaenda chini, timu moja lazima ibebe league. Yaani ni a must win. Juu wakidraw kuna timu ikiwin mali ita take the league. Na already unasikia hiyo timu ishakuwa na iko na leading score. So nikaanza kujiuliza hizi betting company ama hata hizi league wana design ya kwamba kila game itakuwa na impact fulani, ama wacha tuweke mpaka game ya mwisho iko hivi juu hiyo timu yenye Al Nassr ilikuwa win league last week, lakini wakadraw na bao wenye walidraw nayo ni kipa alijifunga. Sawa, ile bao yenye inafanya wadraw wasibebe league last week, kipa alifanya nini? Alijifunga. Already kumbuka, kama ni mafans walikuwa sha bet ya kwamba they are winning the league 90%, kumaanisha hiyo bet inachomeka. Unaona pale inakupeleka. Asi washajua kwamba leo niko sure kila youth, kila fan anajua kwamba wanabeba hii league. So kaa ni bet, wanaenda kubet ya kwamba they are winning. Ya na game inaanza fiti sana, vijana wanakaa wakiwa wamechangamka, waneka bao ya kwanza na then wanakuwa ni 1-0 mpaka dakika ya 80 something 89, dakika ya 88 the other team ina equalize. Yani festival yenye wangeipiga last week waliairisha hadi jana. Alafu jana bado ikuitu tu ni mechi, bado amekuwekea ni mechi ambayo iko tense, ni kama movie, ni horror. Mse ameingia kwake Kwa nyumba, lakini wewe mwenye unaona movie unaona kuna mtu amejificha kwa jikoni. Wewe ndio uko at tense hata kuliko mse ameingia kwa nyumba kwa movie. Nimekuleta Hollywood kidogo, nimekutoa Saudi Arabia na kuleta Hollywood. Unapata wamekuwekea filamu picha ya kwamba wewe ushaona ninja fulani ameingia ndani ya bedroom ya mrembo kama Glado hapa hivi, alafu wanakuonyesha Glado akiingia kwa nyumba amechoka na tupa msitu wake kwa mkono amebeba, na unajua kuna ninja kama Fortune amejificha ndani ya bedroom. Sasa wewe mtazamaji, wewe ndio uko na uoga mingi hata kuliko nani yule mwenye anaigiza kwa filamu. Juu mwenye anaigiza kwa filamu yeye hajui ya kwamba kuna mtu kule bedroom. Wewe mtazamaji ndio unajua. Sasa kwa hii case we know already hii timu inafaa kuwin league, lakini bado naambiwa hapana, hii timu ingine pia yenye mnaenda kucheza nayo fainali ina face relegation, ina undergo relegation. So ni lazima tufanye nini? Lazima tupambane, tupiga hiyo timu ingine pia sisi tuweze kupanda league. So football sahii inaanza kuwa na scam fulani. Sisemi ati ushindi wa Al Nassr ndio scam, lakini the way inakuwa organized, the way wanaiplay hizi samoni scam. Hata tuliona through Chan, vile Chan ilikuwa Nairobi, tickets sold out, lakini ukienda kwa ground no fans who are buying the tickets. Unaona? Aya, same case game ya jana. Al Nassr game yao ilikuwa well packed, mafans wako ready kublow the candles, the lights, the whatever, and the other team yenye wanafaa kuwin hiyo league walikuwa wanacheza in an empty stadium, yani hawakuwa prepared kubeba hiyo league. So unaonyeshwa tu ya kwamba hii ndio timu inafaa kubeba hii league, lakini wacha tukuweke tension kidogo na katimu kengine pia kako hapa, alafu hii timu yani hii game ya mwisho iko interesting. Na what Cristiano has done by the way ilikuwa kumake Saudi Pro League interesting, juu the same person alinitake out jana alinipeleka mwisho kuona game ya Saudi Arabia, it was in 2013, na nilikuwa nikicheki the league ilikuwa ni ya wase tu wamedunga kanzu, wase watatu wawili, but kufikia jana the league ilikuwa packed kuliko Nyayo Stadium. Unaona, mpaka ikaniwacha najiuliza, na African countries tutawahi fikia hizo level? Juu watu kama Saudi Arabia, Qatar, league zao zimeanza tu juzi juzi, lakini sasa zinaanza kuflourish. Mi nilienda league ya game ya Homeboys na nini na FC last Sunday, it was on a Saturday. Mazee, stadi ni bush, stadi ni bush, hadi we fan unaogopa kwanza kwenda hiyo stadi, eh? Ni high time gava yetu pia inafaa alafu unaona hata Homeboys wenyewe walikuwa wananung'unika, wameacha stadi yao hapa hivi, wameenda kucheza away na wanasema wako home. So gava pia, hata hizi ma county government, please tutengeneze hizi viwanja pia, si tubambike kwendanga stadi kuona hizi games. Tuna promote European League sana, tuna promote AC inaitwa Serie A, tuka promote Bundesliga, El Clasico, Premier League. Sahii tusha jump into Saudi Pro League already. Juu nilikuwa nikicheki pia mafans kwa klabu jana, si ati hawakuwa. The moment Cristiano scored the first goal, everybody in the club went like suu, and I was like, what's that? Nikaambiwa hiyo ndio celebration of the day. Ai, nikadhani hiyo wamefanya by accident. The man anapata free kick, Free, na the moment aliget ile free kick, I told the man, this man is going to score, because I knew Cristiano from 2003. Yaman, wakati akisumbua Manchester akiwa kwa home ground. So the same same spots yenye alimpatia ile free kick jana, I knew mse anaenda kumaliza wase, and he did. Alishine sana kwa platform yenye ilimbidi ya shine jana, hata kama ni kucreatiwa star in creation. Ni youth ambao amechange mentality ya football na mentality ya sport in a whole. Yeah man, mentality in what you are being responsible. Yaani huyu ni mse anaingianga gym wa kwanza anatoka wa mwisho, anaingia wera wa kwanza anatoka wa mwisho. Mwingine yeye anajua kazi yake ni mapema, lakini anataka ingia na wewe saa 5, mtaendaje? Yeye anajua anafaa kukua wera saa 1, ndio wewe ukikuja saa 2 wera yake asha finalize, ni kunipea tu mi report ya kusoma.
Lakini yeye anataka kuja na mimi hiyo saa 2 nikuwe na sasa Glado anaandika sasa hapa tufanyaje vitu ange prepare asubuhi. Ametushow discipline, ametushow discipline kwa sports juu mafootballers wengi wamelack discipline, hata kama Wakenya wameretire mapema, wameretire mapema, wamelack discipline pia wakago down kitalent, aggressiveness, yani kila goal yao jamaa yo celebrate ni kama jawai score. Kila goal ana score ana celebrate as if ndio the first goal ever, na ukimuuliza bao yake gani kali, anakwambia yenye anataka kufunga next, si yenye alifunga previous. So hiyo mentality pia inafaa ikuwe kwa masportsmen wetu na masportswomen wetu, at least kama tunataka kugo kwenda mbali. Yeah man, a good team lazima ijiorganize. You can see even the Arsenal team juzi wameji reorganize na wameget kale ka trophy again, na sahii imebaki ni wasee wa Man U mnaambiwa mazee kutoka 2013 mazee mazee, kani kuliendaje? Yes sir. Sasa ni kujireorganize na kila timu inahitaji hivyo. Unacheki kama Kenya, Gor Mahia ama AFC Leopards. AFC Leopards wakianza season wa good, lakini wamefika mahali pia ambani amelost, Gor iko mbele. So pia si tungependa league zetu ziflourish kama ya Saudi Arabia huko wapi, tungependa league zetu zikuwe zinang'ara. Hata mi nikienda coach league na nice league zetu pia zipate do venye hizo zao zinapata followers, na hiyo itafanyika tu kama if and only if gava italeta facilities poa za wachezaji, gava itashughulikia wachezaji. Ni jambo la kuaibisha sana, unapata mchezaji wa Homeboys akiwa anafanya tizi huku amevaa kit ya Manchester United ama hata ya Arsenal ama hata ya Barcelona. Ni mtu acha hata mchezaji official wa KFF anakuja meeting akiwa amepiga jezi ya Manchester, anatuonesha nini? Anatuambia ligi yetu iko ndogo sana. Juu yeye si achezei Manchester, yeye si kitu yote ya Manchester. Hata afadhali kungekuwa na ni mchezaji tungesema ako na nia ya kwenda kuchezea Manchester ama ako na nia ya kujiunga na Arsenal. Huyu ni official, ni budaa. Hata enzi zake za kucheza ziliisha, amebaki tu kuvaa jezi. Tuvalie jezi ya Kenya, tuvalie jezi ya Gor, tuvalie jezi ya AFC Leopards wakati mnakam kwa hizo function zetu za games. Kama game ni ya Leopards, usikuje na jezi ya Arsenal ama Man U ama hata Barcelona ama any jezi ambayo haihusiani na timu zetu. Tunataka league zetu ziflourish. Tunataka pia si tuone hizo venye hizo kama nini kunaitwaje Egypt, ligi yao iko sawa, ligi yao iko sawa. South Africa ligi yao, na South Africa tunaweza sema ligi yao iko sawa sababu ya wale wazungu ambao wako pale 50-50. Naweza sema ligi ya Egyptian iko sawa sababu hata wenyewe ndio wana hold hiyo CAF office. Sasa turudi tu kwa ligi zetu tu sisi wenyewe tuzi big up na tusahau maforeign. Game zetu ndio zikuwe zinaonyeshwa kwa TV number one. Hata kama ni kulipia, tulipie zikuwe zinaonyeshwa kwa TV number one. Kabla tujaonyesha game ya Arsenal, kuna time mlikuwa mnatuambia kwa radio tucheze mziki za Kenya 60%. Pia sports tungependa tuone football ya Kenya that 60%. KBC walikuwa wanatuletanga ligi Sato na Sunday. We used to enjoy kitambo tukiwa wadogo, lakini along the way everything changed. Siku hizi ligi ya Kenya inaonyeshwa na msee kutoka TZ, Azam TV, Azam TV kutoka TZ. So hata sisi wenyewe hatuwezi enjoy kandanda yetu ya humu nchini, tuna enjoy vitu za bure, yani kutoka Europe tunaweza ona tu bure. Unapata ni high time gava yetu ijaribu kucreate facilities fiti. Kwanza mastadi, juu ni aibu sana kama Homeboys inacha grao hapa Kakamega inaenda Mumias, na unaulizwa kwa nini, ati Kakamega kumejaa maji kwa kiwanja, bado haijamalizwa kutengenezwa. Home of the governor, yani pali kuna ofisi ya governor, pali governor alichezea the Governors Cup, inafaa kuwa imemalizwa kutoka last year December.
Na hata buka yenyewe tulienda ilikuwa inakaa ranch ya ng'ombe, yaani inakaa zile ranch za wale mang'ombe za Mexico pale ziwekwa, haikai ni kama mahali wasee wameenda kuwatch ball. Yaani ingekuwa tu tumejaza pale, ujipata pale we ni mtu mmoja, utadhani uko kwa ruin fulani, utadhani uko kwa Zimbabwe ruins. Alafu mnataka hapo ndio mastaa wetu waonekane washine, itakuwa impossible, itakuwa impossible. Tutakuwa tuna create tu wezi, kwa sababu high percentage ya watu ambao wako behind bars na crime wengi wamekuwa mafootballers. Football Kenya haikutoi from dust to levels vile Cristiano football imemtoa kwa mavumbini. Di Santo amekuwa mavumbini, amerise mpaka saa hii world entrepreneur, yani akibonga world inasikia. Atakuwa ndio mchezaji wa kwanza kwenda World Cup six time consecutive. Hiyo wajafanya tu akina Zuzu wajafanya, Bebeto wajadu, unaget? So tupe my youth environment friendly, environment iko comfortable ya kushine, ya kucreate opportunity fiti. Futa isikuwe tu ni kitu yenye youth anakimbilia sababu ameogopa life. Futa ikuwe ni hiyo life, yaani akuwe anajua akienda kwa hiyo futa pia anaenda kumake it life. Leo kutakuwa na game bado ya Harambee Stars saa fulani kwenye Amaica Radio. Make sure umetune in. Anto atakuwa pale akikuletea live and direct akiwa na mzee mzima Gadias na Papa Chiteri watakuwa nakuletea Harambee Stars wakigwaruzane pale live live. Yaman, kwa leo tutaikeep hivyo tu short and panty kwa sababu ilikuwa tuongelele Hantavirus virus, lakini saa Hantavirus tutabongea moro. Kuna kavirusi kametokea mahali na kitu ndakuacha nayo ni after every 6 years world wanakuanga in a new virus. Kutoka 2020 up to now ni 6 years, we have a new virus in town. Muambia kesho ndakuwa nakupatia detail ya hii virusi na pahali inatoka na ilikuwa inaenda wapi. Naitwa One Rootsman representing Amaica Media, Amaica Radio, all the way from katikati mwa mji wa Kakamega. Don't forget to follow you on our social media handles zetu, Instagram, TikTok, YouTube, Facebook and pale kwenye X at Amaica Radio, Amaica Media, Amaica Entertainment, and not forgetting Amaica TV still coming soon. Big up waandishi wa kipindi, watayarishaji wa kipindi na pia wasimamishi wa kipindi, si wasimamishaji. Hapa kuna traffic. Glado, big up. Najua umesimama. Fortune, big up. Hao wengine pia mwagotee. Adios.